Unataka imam wewe bwana? Akaambia wallahi laqad marra alayya thalathatu ayyam lam yadkhulu fi batni shay'un, siku tatu zimepita hajaingia kitu katika chombo changu. Waislamu hali ziko hizo. Sisi leo chakula tunamwaga kwenye madebe ya taka, mazbala. Inna lillahi. Yule bwana anambia mke wake, kuna nani huko mlangoni? Mambil baba. Akasema sailun yasal, kuna mtu kaja kuomba chakula. Basi anatoka yule bwana akafunga kitambi chake, ile kikoi au seruni. Yule bwana anamtizama, anaambia sasa nini unataka? Anaambia wallahi mzee wangu nimekuja kuomba chakula. Yule bwana anamtizama, akaambia wewe hujaona sehemu zote za kuja kuomba chakula isipokuwa sehemu hapa? Anaambia hapana, mimi nina njaa, siku tatu zimepita. Akaambia subiri, insha Allah nakuletea chakula kizuri sasa hivi. Yule bwana akakaa na tamaa, anaingia ndani, akatoka na hinzirani nzuri bakora. Wallahi akaanza kumchapa mzee mtu mzima mpaka fabali akakojoa. La tadhlimanna idha ma kunta muqtadiran fadhulmu tarji'u uqbahu ila an-nadami tanamu aynayka ya dhalim wal mazlumu muntabihun yad'u alayka wa aynu Allahi lam tanami. Unalala macho yako lakini yule ulomdhulumu bado hajalala. Yad'u alayka, naomba dhidi yako, wa ainu Allahi lam tanam, na jicho la Mungu halilali. La tahzan wabtasim lilhayat, usihuzunike, tabasam na maisha. Yule bwana akasema ya Rabbi, umenyima mimi ukampa yeye, wewe ndo unajua vya kufanya. Siku zikenda zikabadilika, yule bwana akafilisika. Baada ya kufilisika, mke wake akamkimbia. Mke wake baada ya kumkimbia, miaka imekwenda, akaolewa na mtu mwingine tajiri. Sasa miongoni mwa masiku yule bwana anapita naomba chakula na yeye, kama tadinu tit for tat. Basi angalia, anaomba chakula, anaomba chakula. Yuko mwanamke alimwandalia mumewe yake chakula kizuri na mtoto anashuhudia. Basi yule bwana akaenda kugonga nyumba hodi. Alipobisha hodi yule bwana anambia mke wangu nenda tena, kulikuwa kumewekwa chakula kizuri. Basi subhanallah, anatoka anamkuta mtu kaja kuomba chakula. Kaambia naomba chakula mama nisaidie. Yule mwanamke akaambia sailun yasal. Yule bwana akasema usicheleweshe, mpe mpe mpe. Akachukua chakula kile akampa bila ya kusikia uchungu wa Islam. Sallu ala rasul. Mungu atujalie sisi tuwe na nyoyo hizi. Nyoyo zetu kama korosho hivi. Ukimwona mgeni kaja na mizigo, namuuliza mzee, mabegi makubwa utaondoka lini? Hii unamuuliza. Sisi wanaume tuko hivyo. Sisi sote ni wanaume Waislamu. Hawako mwanamke mbele akula. Wanawake roho zao ni laini kwa sababu wanakosha vyombo, wanafanya khidma ndio zinalainika. Kila ukifanya khidma moyo unakuwa mwepesi. Kila ukiwa bosi moyo unazidi kuwa mgumu. Basi angalia, yule mama akampelekea kuku yule, lakini kulikuwa kuna mtoto wake mdogo wa kike. Akaja analia kwa babake, anambia baba, taibat ummi, mamangu kapata kazi kupika chakula kile leo. Anamuona yule bwana anatoka manyute madenda yale chakula kilivyokuwa kitamu. Anakula lakini la yadri madha akala, hajui nini akala. Yule baba alikuwa mcha Mungu, akaambia in kana la yadri madha akala fallahu yadri madha akala. Ikiwa yule anaokula chakula hajui nini amekula, basi Mungu tosha kujua kuwa nini amekula. Sallu ala rasul. Basi subhanallah, yule baba alipokaa kwenye kiti sasa, anamwona mke wake yabki, analia, anatokwa na machozi na huzni. Yule mama analia kilio kile. Yule bwana akaambia, mwanamke, huna haya wala hujui vibaya, utamaliza visigino kwa safari za umbea. Atabkina li ajli dajaja tasaddaqna biha, unalia kwa sababu ya kuku yule ambaye tulikuwa tumemtoa sadaka, na marikiti wako tele nitakuletea. Yule mama ilimuuma sana, akamwambia wallahi lastu abki kama takulu, mimi silii kama usemavyo. Atajiri saili, unamjua muombaji? Akasema simjui. Akasema innahu zawjun awwal, yule alikuwa kwa mume wangu wa mwanzo, alikuja maskini akampiga fimbo, leo anadhalilika, anaomba. Yule bwana akamtizama akamwambia atadiri man ana, na mimi wanijua? Akamwambia sikujua. Akamwambia wa ana sailun awwal, na mimi ndio yule wa mwanzo nilikuwa nimekuja kuomba chakula. Qul illahumma malikal mulk tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khairi innaka ala kulli shay'in qadir tuliju al-layla fi an-nahari wa tuliju an-nahara fi al-layl wa tukhriju al-hayya min al-mayyit wa tukhriju al-mayyita min al-hayy wa tarzuqu man tasha'u bighayri hisab wa ana sa'ilun awwal, na mimi ndio wa mwanzo. Hivi ndo Mungu anavyofanya. Mama alitoa maji Akampa yule bwana. Yule bwana kijana alipokunwa tu maji yale akasema alhamdulillah wa shukran lillah. Ya Rabbi, mpe mama kitakacho. Mama anataka nini? Waislamu, mama anataka nini? Na tushaambiwa laqad jara qalam, kalam tayari ishainuliwa, rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf, kalam zimeinuliwa na zile kurasa ambazo zimekauka tayari. Sasa tunaona dori ambalo litatokea.